Na huku wakazi wa Baringo wakilia njaa, baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na hali tofauti kabisa. Maghala yao yamejaa mahindi huku mengine yakianza kuharibika. Mkulima Mark Meut ameshindwa kutafuta soko huku akiwa na magunia 1500 ya mahindi nyumbani kwake. Imani yake ni kwamba serikali itanunua mahindi kwa bei bora. Na huku Mark akikabiliwa na changamoto hiyo, kinaya ni kwamba zaidi ya Wakenya milioni 1.1 katika kaunti 13 wanakabiliwa na ukame na uhaba wa chakula, huku ikiarifiwa kwamba watu 17 tayari wameaga dunia kwa kukosa chakula. Ni jambo la kutamausha kuona kwamba mahindi katika maghala tofauti humu nchini yanaharibika kwa kukosa mpangilio mwafaka, na ni vipi chakula hicho kitaweza kuwafikia wanaohitaji.
Kwa mfano, ukitazama hapa tuko na mahindi, lakini tungeomba serikali iweze kununua mahindi haya katika buying centers mbalimbali na kusambaza kwa maeneo ambayo yameathirika kwa wenzetu wa Kenya, kwa sababu bado tunawahitaji hao. Wakati mwingine hao ni wenzetu.